Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Yesu asifiwe. Wapendwa wadau wa muziki, ngoja nivue kabisa na kofia kwa sababu hapa tunaongea mambo ya dini, tunatakiwa tuwaheshimu kidogo. Wadau wa muziki wa Nyarugusu, wadau wa muziki wa gospel wa Nyarugusu Camp, lakini pia wote ambao mnatufuata kutokea sehemu mbalimbali ya USA, Canada, Australia, UK, Sweden na Germany, sehemu yoyote ambayo upo. Leo bwana, nimeamua kuja, nataka na maswali yangu mawili matatu, lakini pia nina mambo yangu mawili matatu ambayo natamani kuongea na waimbaji wa gospel hasa hao ambao wanapatikana Nyarugusu Camp. Shida ni nini? Tunaona mmekaa kimya sana, yaani mmepoa sana sana sana, alafu kuna komenti zenu tunazikuta huko kwenye mitandao ya kijamii, mnasema kwamba tumewatenga, tumewakataa, kwamba hatuwashirikishi kwenye mambo yetu. Imekaa vipi? Tunataka tujue. Mimi nitaanza na Fisto Achumbo. Fisto Achumbo mwaka jana alikuja poa sana sana sana. Alikuwa ni mmoja kati ya waimbaji ambao waliongeleka sana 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 na kazi zake zilikuwa zinaongelewa vizuri sana. Sasa nashangaa mwaka huu imekuwa vipi? Utakumbuka mwaka jana Fisto Achumbo amekuwa ni best, alikuwa ni best male gospel artist of the year. Alikuwa ni male gospel artist of the year na alifanya vizuri sana na kazi zake zilikuwa zinakubalika. Mwaka huu imekuwa vipi Fisto Achumbo? Mara nyingi tunasikia yupo Kongo. Kongo anaenda kufanya nini? Sisi tulijua labda anaenda kufanya project, lakini project anazoenda kuzifanya kule hatuzioni. Imekuwa vipi? Fisto Achumbo tunakuona tu, mara ni trip Kongo, Tanzania, Kongo, Nyarugusu, Kongo, wapi wapi wapi. Tunataka uje utuambie na uje na maneno mazuri ambayo sisi yatatushawishi. Kwa nini hatuoni kazi mwaka huu? Imekaaje? Kuna shida gani? Shida ni management? Shida ni mabosi hawaji? Shida ni nini? Tunahitaji kujua. Na ukisema swala la management na yumba utakuwa unatudanganya kwa sababu mke wako ambaye ni Mlonge Godelive yupo USA, na usiniambie kwamba hajaanza kufanya kazi, hana hela. Hapana. So tunataka tujue shida ni nini. Mashabiki zenu wamewamisi. Unaweza ukasema kwamba labda mimi nimeamua kuja kuongea hivi, lakini ni vitu ambavyo mimi mwenyewe watu wananiletea, wananisema bwana, hawa wasanii wetu wa gospel imekuwaje? Mbona hatuwasikii tena? Baada ya kuwasikia mwanzoni mwa mwaka mpaka saa hizi hatuwasikii tena, imekuwaje? Fisto Achumbo hayupo. Ukija kwa Israel Kianga ndio hivyo hivyo. Israel Kianga ameachia nyimbo mwaka jana. Till now kuna nyimbo za misiba misiba tunasikia msiba huu mara hivi na hivi na hivi. Tunahitaji kujua what is the problem? What is the problem? Nini kinasumbua mpaka amfanyi kazi? Nataka nijue Israel Kianga shida ni nini? Kwa sababu pia tulikuwa tunakuona Serious Gospel. Serious Gospel ilienda wapi? Utasema ipo, labda ulianza kujisimamia mwenyewe kufanya kazi zako, sawa, tulikubali. Lakini baada ya kuanza kujisimamia mwenyewe hatuoni kazi. Shida nini? Israel Kianga. Tatizo ni nini? Na wewe uje utuambie kwamba bwana, mimi nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Watu mashabiki zenu wanawapenda, mashabiki zenu wanawataka sana. Mimi ni ushauri tu, mtaona labda huyu mtangazaji imekuwa vipi, mbona anakuwa na mambo ya ajabu ajabu, mbona anakuwa anawasema watu. Yes, mimi nikisema wewe utasimama, utapambana sana. Sawa? Mimi nikisema wewe utasimama, utapambana sana. So nahitaji tuone bidii zenu, tunahitaji tuwaone mnatuburudisha sana. Tukija upande huku tunakutana na Beberu, Nyagomani, Mbuzi la Kibembe, Follow Bugatti, Kizoboi Obio. Tukija upande wa gospel tunakutana na nyie kina Israel Kianga, kina Fisto Achumbo, Mr. Lomas, tunawakuta mko hapo, wakina Mika, kina nani wasanii, kina Nyengros, mpo hapo mnatuburudisha vizuri, wakina Pacifique, mko hapa. Wasanii ni wengi sana ambao mnatuburudisha, lakini sasa hivi hatuwaoni. What is the problem? Nini shida guys? Tunahitaji kuona mkirudi kazini, tunahitaji bado kusikiliza nyimbo zenu. Nyewe msiwaone watu wanawasikilizaga tu kina Nyagomani, kina Follow Bugatti, kina Diamond Platnumz. No, tuna time pia ya kusikiliza gospel sana. Kwa sababu gospel nyewe mnaelewa kwamba gospel zinasikilizika sana. Hasa Ukiwa na msiba, na kwenye msiba ndo mtu anaweza, sasa ni msiba, mtu aendi pale kutafuta sifa, lakini nyimbo yako ikipigwa pale wasema, ah, Fisto Acumbo huyo, nyimbo kazi ya Fisto, hiyo kazi ya Israel Kianga hiyo. Hiyo ni kazi ya Mr. Romance. Sasa hatusikii guys, imekuwaje? Leteni kazi. Guys, leteni kazi, fanyeni kazi. Mashabiki zenu wamewamisi. Mbona mmekaa kimya eh? Guys, leteni kazi ambazo zitaenda mbali. Tunahitaji kumpata mtu mwingine kama Godfrey Mteule ametoka upande wa gospel. Tunahitaji kumpata mtu kama Five Kashindi pia alitoka upande wa gospel. Grace Celestian, nani asiyemjua? Alikuwa BSS, nani asiyejua? Godfrey Mteule, nani asiyejua kwamba ni mtoto wa Nyarugusu Camp? Nani asiyejua? Tunahitaji kuwaona na nyie mnaenda mbali na mbali na mbali na mbali. Dada ambaye namuona anapambana sana ni huyu Yvette Kembo. Yvette Benjamin Kembo ni mtu ambaye anapambana sana. Tunaona kabisa juhudi zake, tunaziona, tunaona kazi zake. Hata kama na yeye japokuwa na yeye amekaa kimya, lakini bado tunaona juhudi zake, tunaona anavyopambana, tunaona alikuwa ameandaa albamu ya nyimbo 12, labda hamjui, kulikuwa surprise. Alikuwa ameandaa albamu ya nyimbo 12, lakini unfortunately producer alileta mambo ya ajabu ajabu, lakini sasa hivi tena yuko studio kwa ajili ya kufanyaje? Kuileta. Sasa ni mtu ambaye tunamuona anapambana kabisa, ana fight. So nahitaji tupambane. Waimbaji wa gospel nahitaji mpambane, mfike mbali sana sana sana. Mimi ni ushauri, mtaona labda anatusema, ana wivu na sisi. No, tunawapenda. Moz Public TV sisi tupo kwa ajili ya watu wote. Tunasupport vipaji vyote, tunasupport watu wote. Gospel tunasupport hao, Bongo Flava tunasupport watu wa maigizo, waigizaji I mean. Kwa tunahitaji kuwaona. Sasa hivi kuna mwimbaji mdogo wa kike ambaye anaitwa Flower. Huyu Flower anakuja kuja vizuri, tunamsikia, ijapokuwa yeye hajawa na nguvu ile kubwa, lakini tunamsikia Flower anafanya muziki mzuri, tunasikia melodi zake zimekaa poa. Kwa hiyo tunahitaji tuwaone wakubwa nyie ambaye mmetanguliwa kwenye kazi, mpambane. Kina Flower wainuke waje wakute mko pale. Kuna kazi ambazo Flower amefanya hivi kama ngapi hivi, mbili sijui, zinafanya poa kwenye digital platform zake pia ziko fresh. So tujitahidi sana. Nyie ma brother mnatakiwa kuwa mfano mzuri kwa hawa watoto ambao wanakuja, upcoming artists ambao wanakuja hasa upande wa gospel. Kwa taarifa, nadhani message imefika, na mimi nilikuwa ni mjumbe tu, nimetumwa na watu ambao wanawasikiliza, wanapenda kuwasikiliza, ndo wameleta lawama kwamba brother, imekuwaje? Mbona watu wa gospel pia hatuwaoni, hatuwasikii, imekuwaje? Fisto Acumbo, trip za kwenda Kongo acha. Punguza trip za kwenda Kongo, mara kwenda rudi, kwenda rudi. Halafu ukienda Kongo hatuoni. Sisi kazi sasa unaenda Kongo unaenda kufanya kazi na wakina Mike Kalambaye, kumbe kwa unaenda zako kutembea tembea. Mwanangu, fanya kazi. Israeli Kianga hautokitoki sana Nyarugusu. Fanya kazi tuzione. Sawa? Fanya kazi. Sister Yvette, endelea kupambana, ongeza juhudi, tunaziona, ongeza. Kina Flower, ongezeni speed ya kazi. Tuendelee kuona mawe, acheni mawe, nyimbo za gospel, tuendelee kubarikiwa. Kina Pacifique, mko wapi? Fanyeni kazi. Tuwasikilize, tuwasikie guys. Tunawasikiliza by the way. Pacifique umeimba nyimbo yako moja hivi unapenda kuisema sema Mlamu. Tumeisikia sana ile kazi na imetrend sana Nyarugusu. So tunahitaji kuwaona. Nadhani hayo ni mambo yangu ambayo nimeamua kuja kuyafikisha tu, kwa sababu si Moz Public TV, haya ndo mambo yetu, na siku zote tunaitwaga Moz Public TV. Sisi ni sisi, kama jingo yetu. Niite mtu na nusu, niko na Boaz kwenye kamera. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.